Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu katika channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na kwa sasa tuna taarifa kuhusu matokeo yaliyotangazwa na Baraza la Famasi la Tanzania. Matokeo haya yamekuja na mambo fulani ya tofauti kidogo na ambayo yanashtua kwa kiasi fulani. Kwanza ni kuna kundi moja ambalo matokeo yake yamefutwa, matokeo yake yote yamefutwa, mitihani yote mitatu yamefutwa, lakini pia ufaulu kwa moja ya kundi jingine bado ni mdogo sana, ambao nafikiri ni chini ya 10%. Tutakwenda kuangalia kwa ufupi tu kuhusu matokeo haya, halafu baadaye tutafanya kwa uchambuzi kuona ni nini hasa changamoto hasa kwenye hawa ambao bado wanakuwa wanafeli sana mitihani hii. Utakumbuka kwamba mitihani hii hawa wataalamu wanapewa kabla ya kupewa leseni ili kwenda kufanya kazi katika maeneo mbalimbali kwa ngazi zao ambazo leseni yao inaruhusu. Kwa maana ya kama umefeli mtihani huu, maana yake hujapewa leseni, kwa hivyo huajiriki au huwezi ukafanya kazi ya kisheria ya taaluma yako ya dawa kwa wakati huu, manake mpaka usome tena vizuri, ufanye mtihani, Pharmacy Council waone umejibu maswali yao yanavyopaswa, ufaulu na upewe leseni, ndio unaruhusiwa kufanya kazi. So matokeo haya unaweza ukayapata kwenye website ya Baraza la Famasi na website yao unaingia tu unaandika pc.go.tz, www.pc.go.tz. Ukikliki tu hiyo utakutana na hii landing page. Landing page hii hapa, utakutana na picha ya msajili hapo, alafu ukishuka unaona humu kuna mambo mengi kweli kweli, yani kuna online services nyingi sana ambazo Pharmacy Council wameshaziweka humu. Kwa hiyo kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine wanafanya shughuli ambazo zinahusiana na baraza hili, unaweza ukaingia ingia kwenye hii website yao, utakutana na baadhi ya vitu humo. Kwa hiyo ukifika hapa chini hivi utakutana hili tangazo ambalo linasomeka "Results for pre-registration and professional examination conducted from 12 to 14th of February 2024." Kwa hiyo tutakwenda kufungua hili, tutaangalia kwa ufupi tu hayo yaliyojiri, zile key points za yaliyojiri. So kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, na kusihi ufanye hivyo kwa sababu katika channel hii tunaweka makala ambazo zinahusu mambo muhimu sana ya afya. Kwa hiyo usiache kusubscribe, bonyeza subscribe hapo chini, like makala hii, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kupata haya ambayo tunayazungumza katika channel hii ya PDK Generation. So tunakwenda kufungua hilo tangazo hapo. Linafunguka. Tangazo lenyewe ndio hili hapa, linasomeka namna hiyo. Unaweza ukaona kuna logo pale ya Pharmacy Council kama kawaida, ambayo ni taasisi moja ya taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya, ama moja ya mabaraza ambayo yako chini ya afya yanayosimamia taaluma hii ya pharmacy. Tangazo lenyewe linasema ni taarifa ya matokeo ya mitihani ya usajili na taaluma iliyofanyika tarehe 12 mpaka 14 Februari 2024. Mtazamaji wa PDK Generation, wataalamu hawa wa dawa waliofanya hii mitihani wako kwenye makundi yafuatayo. Kundi la kwanza ni wafamasia watarajali ambao hawa ni wale wenye degree walikuwa 178. Fundi dawa sanifu walikuwa 2553 ambao hawa ni wale wenye diploma. Halafu kuna fundi dawa wasaidizi ambao hawa ni wenye certificate ambao wanasoma miaka 2. Halafu kuna watoa dawa 51 ambao hawa ni wale pharmaceutical dispensers ambao wanafanya kozi yao kwa mwaka mzima. Na mitihani hii ilifanyika katika vituo vya Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya pamoja na Mwanza. Sasa tusipoteze muda sana, twende kwenye zile taarifa za muhimu ambazo ziko kwenye tangazo hili, zote ni za muhimu, lakini zile ambazo tunaweza tukazungumzia kwa sasa kabla hatujafanya analysis katika makala nyingine baadaye, ni kwamba matokeo ya hawa ambao wana diploma ya pharmacy, hawa fundi dawa sanifu 2553 yamefutwa kama ambavyo kwenye tangazo hili unaweza ukaona hichi kipengele B hapa nasema kufutwa kwa matokeo ya fundi dawa sanifu kwa maana ya pharmaceutical technicians baada ya kuthibitika kuwa kulikuwa na udanganyifu katika mitihani yote mitatu. Wataalamu hawa ni kwamba wanafanya mitihani mitatu. Kwa upande wa hawa fundi dawa sanifu, Baraza la Famasi katika kikao chake cha tarehe 11 Mei 2024 limefuta matokeo ya mitihani yote ya watahiniwa wa kada ya fundi dawa sanifu, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo baada ya kuonekana kuna udanganyifu, matokeo yao yamefutwa, hivyo watatakiwa kufanya mtihani wakati mwingine. Aha. Na wakati huo baraza limeainisha pia na watafanya bila, watarudia mtihani huo bila kuhitaji kulipia tena. Yes, na wamesema hapa baraza la famasi kwamba watahiniwa waliofutiwa matokeo watatakiwa kurudia mitihani hiyo itakayofanyika tarehe 16 mpaka 18 Julai 2024 bila malipo. Okay. Sasa tuangalie kwa ufupi matokeo kwa ufupi tu kwenye majedwali kabla hatujachambua katika makala zetu zijazo. Kwa upande wa wafamasia watarajali, wale waliojiandikisha 178 wote walifanya mtihani na waliofaulu ni 115 sawa na asilimia 64.6. Angalau ufaulu sasa umevuka asilimia 50, wako 115 kati ya 178. Waliopata supplementary ni 60 na waliofail ni watatu. And then hao ndio watarajali, kwa maana ya hawa baada ya muda watapewa leseni sasa za kufanya kazi kama wafamasia na watakuwa registered hao waliofaulu. Wengine watarudia mtihani baada ya muda, wengine baada ya miezi 6. Okay, kwa fundi dawa sanifu tumesema matokeo yamefutwa ambao ni wale wenye diploma. Sasa kwa wale wenye certificate walijiandikisha 152 wakafanya 151 mtihani, mmoja hakuwepo. Sasa hawa waliofaulu kati ya hao 152 waliofanya mtihani huo, waliojiandikisha kufanya mtihani na wakaja kufanya 151, waliofaulu ni 13 peke yake. Hapo kuna tatizo. 13 peke yake, ambao hiyo ni sawa na asilimia 8.6. Kwa hiyo ufaulu ni asilimia 8.6 kwa fundi dawa wasaidizi. Waliopata supplementary asilimia 69.1 na waliofail asilimia 21.7 ambao ni wataalamu 33. Sasa hii sio nzuri sana, na ukizingatia kwamba kumekuwa na mjadala hapa juzi kuhusu vigezo, kwa baadhi ya wataalamu wamekuwa waki recommend kwamba vigezo viongezwe, na actually ni kama vilishaongezwa, ila bado utekelezaji haujaanza. Vigezo vile vinavyotakiwa mtu kuwa navyo ili aende kusoma hizi course viliongezwa, ila bado utekelezaji haujaanza kufanyika, na tumeona katika mitandao discussions zikiendelea kuhusu utekelezwaji wa maamuzi hayo ya kuongeza hivyo vigezo. Sifahamu personally kwamba imeishia wapi, wala sihusiki kwenye kusemea sana hayo mambo, lakini nahisi inaweza ikawa ina mchango kwenye huu ufaulu tunaouona hapa. Asilimia 8.6 ni ndogo sana kwa wataalamu hao. So katika makala zinazokuja tutajaribu kwenda kuangalia sasa Katika masomo ambayo wamefanya au katika vyuo ambavyo wametoka, changamoto ni nini kwa wale ambao wamefeli. Tutaenda kuangalia labda kama somo gani linasumbua sana au kama ni chuo gani ambacho wanafunzi wake wanafeli. Tutajaribu kuangalia ni njia ipi ambayo tunaweza tukafanya analysis kidogo tu, just simple analysis, tuweze kujua tatizo ni nini, na tukishajua tatizo ni nini tunaweza tukasaidia wale wanaohusika kwenye kuanza kuboresha haya matokeo. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho. Tukutane katika makala nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Bye bye kwa sasa.